Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, karibu sana katika siku ya leo katika kipindi chetu cha Liyatmainna Qalbi, ili moyo wangu upate kutulia, ambacho kinakujia kila siku kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Africa TV. Langu jina ni Sadiq Amir Musa Bulbul ambaye nakukaribisha katika siku hii ya leo tuwe pamoja, lakini pia siko peke yangu, bali nitakuwa niko na mgeni wetu Sheikh Salim Qahtan, Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi. Naye pia tayari tuko naye studio hapa. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wewe?
Alhamdulillah.
Habari za Tanga?
Tashukuru Allah.
Ndio, wazima wote.
Za Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni salama kabisa, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam, karibu sana na umsalimie kwanza mtazamaji.
Ndugu yangu mtazamaji popote pale ulipo, tahiyya tayyiba mubaraka minillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tulijifunza katika kipindi kilichopita daktari kuhusiana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hasa kuamsha hisia katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ama leo inshallah tutaomba kwanza kufahamu haja ya ulimwengu mpaka kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aletwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah. Hal kana hunaka haja lilalam? Je, ulimwengu ulikuwa unahitaji kweli kuwa na mtume au watu wanaweza wakaishi tu bila ya mtume? Hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim, inna Allaha nadhara ila arabihim wa ajamihim famaqatahum jamia, Allah amewatazama Waarabu na wasiokuwa Waarabu, Allah akawachukia wote, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa wachache waliobaki katika ufuasi wa Nabii Isa. Wachache walikuwa katika msimamo, lakini watu walivuruga utaratibu wa maisha anavyotaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu ulikuwa na kiza, na ukitaka kujua ulimwengu ulikuwa na kiza cha aina gani, mwangalie Jaafar ibn Abi Talib alipokuwa kwa Najashi. Ndio yani sijaona mtu aliyesifu kiza, na kama atatokea sijui. Jaafar alipiga operation ya ajabu ya ulimwengu vile ulivyokuwa, akimwambia Najashi, ayuha almalik kunna qauman jahiliya na'budu al-asnama, ewe mtawala, sisi tulikuwa wajinga, tuabudu masanamu, twayachonga yenyewe afu tunayabudu. Alafu sio tuabudu masanamu tu, wanaakulu almaita, tunakula wafu, wanyama wamekufa, vibudu ambavyo ni hatari kwa afya zetu. Wanaakulu almaita wanati alfawahisha, tunayafanya yale ambayo ni machafu. Wanaqta'u alarham, tunakata udugu. Yani kila mmoja, kama watu wanaishi kwenye mbuga za wanyama, kila mmoja anamwogopa mwenzake asije akamla mwenzake. Lakini sio hivyo tu, wayakulu alqawiyu min adhaif, mwenye nguvu anakula haki ya mnyonge. Mnyonge alikuwa hana chake. Anatoa picha hii, ndio utaona kwamba ulimwengu ulikuwa unahitaji aletwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akazungumza mpaka tukabaki hivyo mpaka Allah akatuletea Mtume. Naarifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu. Allah akatuletea Mtume, tunajua ukweli wake, uaminifu wake, nasaba yake, anavyojiheshimu, akatulingania tuwe kweli, amana, tusile haki za wanyonge. Kwa hiyo hapa ndo inaonekana kwamba ulimwengu ulikuwa unahitaji, kwa sababu mwanadamu akiachwa peke yake utaratibu wake akiweka hawezi. Mimi nitakupa mfano, hata katika hizi utasikia tu watu tunataka katiba mpya katika yani hiyo mpya itakwenda pia itafikia kipindi nayo tunataka katiba mpya.
Naona sasa utaratibu tu aliojiwekea mwanadamu tu, waenda huo mpya utaonekana pia sio mpya, baadaye utaonekana pia sio mpya, lakini yabaki kwamba ulimwengu unahitaji kiumbe aje aweke utaratibu ya maisha. Hata hivi tulivyovaa ni katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani kila kheri unaiona duniani basi ujue sio ya usafi, sio ya huruma. Tutayaona katika liyatmaina qalbi, sio ya huruma, sio ya tabia, sio ya uaminifu, sio ya ukweli. Alikuwa ni kiumbe ambaye amekuja kuweka utaratibu duniani. Kwa hiyo ulimwengu ulikuwa una shida kubwa tena, bali una kiu ya kuja kuletewa kiumbe kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, shukran sana Sheikh, umetuelezea kwamba ulimwengu ulikuwa unahitaji kweli kweli, tena hitajio kubwa mno, lakini ilikuwa ni ulimwengu wote, Arabuni na Ajami pia. Lakini kwa nini aje mtume kwa katika ardhi hii ya Haramaini? Tukiangalia mitume waliotangulia wengi wameshuka kwa Bani Israili,
Naam, naam.
wengi wengi sana. Kwa nini na huyu wa mwisho tunasema ni mtume wa mwisho, si ndivyo? Kuna mwingine tena sijui utakuja kutuelezea. Na maana huenda wanasema kuna mazidi wanasema. Sasa kama ikiwa ni mtume wa mwisho, kwa nini huyu ashuke kwa Waarabu na sio kwa Bani Israili kama ilivyokuwa mitume wengine?
Ma aslan Mwenyezi Mungu alipozungumzia Bani Israili kwamba wakumbuke neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inni faddaltukum ala alalamin, na mimi nimekufadhilisheni nyinyi kuliko viumbe wote katika zama zao. Ndio wanaosema wanazuoni, faddaltukum ala alalamin, alamihim, yani ulimwengu wao wa kipindi kile. Banu Israil wamefanya mavurugo mengi sana, wameharibu vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu aliwatunuku, alafu wakavuruga. Ya una matukio mengi ya Bani Israili ambao wameyafanya ambayo ni ya kukosa adabu na mitume wao. Utakuta chukule mathalan Banu Israili anambia ya Musa, sijaona Bani Israili amwambia ya Rasulullah. Nabiullahi Musa alikuwa anamkata jina mpaka Nabiullahi Musa, ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum, enyi watu wangu mbona mwaniudhi na mimi mwajua kama mimi ni mtume wa Allah. Na wanachuoni hapa lima tuudhunani wametaja maudhi ya Bani Israeli kwa Nabiullahi Musa zaidi ya 12, na yote makubwa. Mmoja wapo alimwambia wewe hatukupendi, ndio kaona kwamba umuue Haruna, sisi tumpenda Haruna. Yani mtu mambo vipi kwa leo viumbe yani, bali ndio walikuwa wanakwambia Nabiullahi Musa ni mzinzi, alimchukulia akamtafutia mwanamke, nenda akakufanyia ruqya, alafu mwambie kwamba mimi amenifanyia uchafu, tutakupa hela. Ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni. Kwa hiyo haya mabadiliko na machafu haya kaonekana hawawezi kuwa ni viumbe wa kubeba risala ya mwisho. Hii risala ya mwisho wapewe watu ambao kama wanavyosema mwanachuoni Mbarakafuri, mwanachuoni bingwa wa historia Muhindi yule, aliandika kitabu Rahikul Makhtum, alisema hata hivyo kulikuwa na hekima gani achaguliwe katika Waarabu? Akataja sifa alizokuwa nazo, yani watakaobeba le taifa, atakaobeba mtume wa mwisho lazima liwe na muahilati, ziwe na sifa, ziwe na vigezo vigezo vinazingatiwa. Kwa hiyo vigezo vile walivyokuwa navyo ilikuwa inaonekana kwamba wao ndio mtume wa mwisho kutoka katika wao. Moja wapo ukweli. Waarabu walipoteza vitu vyote, lakini ukweli walikuwa nao. Akisema la la, izzatu nafsi. Waarabu walikuwa hawapendi kudharauliwa, na ukiangalia mpaka leo kuna bakaya bakaya hizo, kumdharau kabisa yani. Izzatu nafsi, shajaa, jambo lake analoliamini yuko tayari kufa. Kwa lazima achaguliwe watu namna hiyo, wakija kuhami yale mafunzo. Kwa leo uaminifu, makarimul akhlaq kwa ujumla, mpaka zinakuja aya zinawaambia wala yaznin, anasema Hindu hajaslimu, awatazni alhurra, mwanamke muungwana anaweza kazini, kwa sababu ilikuwa ni jambo la wajakazi.
sio la waungwana. Awatazni alhurra, hivi muungwana anaweza kazini? Kwa walikuwa na akhlaq, mwanamme kuheshimu mwanamke. Kwa leo tukizungumzia kwamba kwa nini tunahapa kujifunza kwamba walipewa wao kwa sababu walikuwa na vitu. Hebu nitakupa mfano. Abu Jahali anakuja kumpiga Asma kofi alipoambiwa kwamba kaenda wapi babako, asema sijui kaenda wapi. Abu Jahali kwa ile kuhamaki, kwa sababu alikuwa anataka ampate Mtume Mungu amuue na ashakimbia, aliponyoka na akampiga kofi, kipuli kikatoka. Kofi lilikuwa kali sana. Alafu akamwambia Asma, ni stiri. Mwanamme kupiga mwanamke ni stiri, usiwaambie watu, ni aibu.
Ni aibu.
Sasa hizi akhlaq ambazo zilikuwa, huyu ni kafiri, si Muislamu, na mpaka amekufa na kufuru yake, lakini walikuwa na akhlaq. Kwa hiyo waliteuliwa wao mtume wa mwisho awe kwenye taifa hili lilikuwa lina vitu ambavyo mataifa mengine hayana. Allah akachagua, na alipochagua akachagua cream kutoka katika cream mpaka akachagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istafa min Kinana, Quraish akachagua, katika Quraish akachagua Banu Hashim, Banu Hashim akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sema ni kutoka katika cream, kutoka katika cream mpaka akachagua Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Naam.
Kwa hiyo hizo ndo sifa ambazo zilipelekea Waarabu kuchaguliwa kwamba mtume atakayebeba nini, beba ujumbe wa mwisho.
Ujumbe wa mwisho mtume ambaye itakuwa ametumwa ila al-Arab wal Ajam awe katika Waarabu.
Kwa maana hiyo Bani Israeli walipoteza kabisa sifa.
Yani kama utachukua ule mlolongo wa Bani Israeli, kukosa kwao adabu kwa mtume Nabiullahi Musa, kukosa adabu na Allah, utaona kwamba ilikuwa hawastahiki. Mpaka unaona unaposoma aya za Qur'an unaona hivi Mwenyezi Mungu anaanza kuwapokonya madaraka. Alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitab, wamepewa sehemu kule wanaitwa ahlul kitab. Utu nasiba min alkitab, wamepewa kaji sehemu tu, unaona. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba wao walikuwa wamepoteza mwelekeo, ikabidi wakapokonywa. Wallahu a'lam.
Allahu Akbar. Na mtazamaji, nadhani tumeweza kufahamu kwa nini mtume wa mwisho basi ilikuwa ni kwa Waarabu, na labda kumradhi, ilikuwa ni katika ardhi ya Haramaini na Maka na Madina.
Sio kwa na lakini pia katika nukta nyingine nzito hapa,
Ndio.
sisi hata tukisali tunaelekea ardhi ya Haramain, kibla chetu kimo Makka, Haramain. Kaaba, ulimwengu unabadilika, ulimwengu unakuwa na heshima ukiwa na hela. Kibla chetu kingewekwa katika ardhi ambayo ni maskini, tungetukanwa sisi. Kwa hiyo kuna hikima kubwa hata Kaaba ikachaguliwa ardhi maalum na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukielekea tuelekea ardhi ambayo Allah kaichagua kaipa utukufu, lakini kama kuna watu wa madiati ambao hawajui kwamba sehemu ni ya kweli, mpaka lau kana khairan masabaquna ilayhi, wanasema kwamba kama ingekuwa ni kheri tusingetanguliwa na maskini hao. Imewekwa kibla chetu kwenye ardhi yenye hela,
Maka.
watu watakaofuja, lakini imechaguliwa ardhi yenye hela, na Mwenyezi Mungu akawapa maajin, mpaka mengine pia bado hayajatumika. Kwa leo mimi nilikuwa nafanya kuona Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa sana katika umma, hikma kubwa ya kumfanya hata Mtume Muhammad atokee katika eneo kama lile.
Okay, shukran sana Sheikh, nitarudi kwako hapo. Mtazamaji wa Africa TV, kutoka sasa tuelekee mapumziko mafupi na kisha baada hapo tutarejea inshallah.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam mtazamaji, baada ya mapumziko haya mafupi, moja kwa moja niendelee na mgeni wetu Dr. Salim Qahtani ambapo hapo awali alikuwa akitueleza kuhusiana na sifa au zilizopelekea pia mtume kutumwa katika ardhi ya Haramaini, lakini pia na Kaaba pia sisi ibada zetu kuzielekeza katika ardhi ya Haramaini pia kibla, yani kwamba tunaposwali basi ulimwengu mzima utaelekea katika ardhi ya Haramaini. Na Sheikh, umeweza kutaja sababu hapo, ikiwepo kwanza ni utukufu wa eneo lenyewe hilo, lakini pia tukiangalia kuna maeneo mengi Sheikh, kama ni tukizungumzia, kwa sababu mtume ni katika Waarabu na Waarabu tunajua, mfano kama tukisema ni nchi kwa sasa hivi zimegawika kinchi, basi kuna Kuwait ni Waarabu, kuna Oman ni Waarabu, kuna Dubai ni Waarabu. Kwa nini sasa kibla wala ukiende kikakae kisikae basi Kuwait kidogo, au kwa nini kisingekuwa kiko Dubai na kadhalika?
Kwanza kabisa pia katika jambo jingine, yani ardhi ya Al-Haramain kama Makka na Madina, Allah kaiwekea ulinzi. Kuna ulinzi wa geography hasa. Unajua Madina ilipokuwa inavamiwa, watu walishindwa kuipiga mpaka eneo la wazi, na eneo la wazi ikawa ni dogo kidogo, likachimbwa shimo, watu wakashindwa kuingia. Kwa hiyo hata wanasema hivi zile katika zile koloni zilivyokuwa zimeingia duniani, lakini zile hazikuingia kwenye koloni, sio ya Fursi wala sio wa Roma mpaka leo, mpaka kesho, sababu koloni la mwisho litakuja kuvamia duniani ni Masih Dajjal, atakuja kushindwa kuingia Maka na Madina. Kwa hiyo ile ardhi ipo katika ulinzi. Ulinzi ule wa kijiography, lakini kuna ulinzi Mwenyezi Mungu mwenyewe kachagua kwamba ataingia maeneo yote, lakini hataweza kuingia Maka na Madina. Kwa hiyo ardhi nyingine hizi zote zimeweza kuingia katika koloni. Utasikia huyu sijui nao ametawaliwa na nani, huyu sijui Misri sijui katawaliwa na nani, huyu katawaliwa na nani, Sudan sijui katawaliwa. Yaani haya yote ni maeneo yameingia katika tawala, wakaweza kutawaliwa, na pia itakuwa ni kuvuruga mifumo. Lakini Maka na Madina ni ardhi ambazo zina ulinzi, zimefadhilishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini hazikuwa eneo jingine? Ni Allah yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah aumba anavyotaka na Mwenyezi Mungu akachagua. Kwa ile uteuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua. Hebu nimalizie katika nukta ambayo ni kubwa. Ibn Qayyim asema rahmatullah alayhi, Allah kaumba. Alipoumba afa akachagua. Kaumba mwenyewe akachagua juu. Na alipoumba waja akachagua wengine akawa ni mitume, wengine wakawa ni masahabi, wengine wakawa ni tabe, wengine wakawa ni mwendawazimu. Na hata alipoumba dunia akachagua maeneo akafanya ni matukufu. Na maeneo matukufu ni maeneo matatu: Makka, Madina na Baitul Maqdis. Japo wanawachuoni wakaja kuingia katika mdahalo mmoja wa ajabu sana baina ya Makka na Madina, ipi ambayo ni nzuri, ipi bora, ipi ambayo ina fadhila kubwa. Lakini mwisho katika baadhi ya rai za wanazuoni wakaona kwamba Makka ni bora, kibla cha Waislamu kadha kadha. Imam Malik akasema bora ni Madina, kwa sababu Mtume kila jambo bora kachaguliwa Mtume Mwenyezi Mungu. Kwa kule kuchaguliwa enda kaishi Madina, haiwezekani sehemu ni nzuri zaidi na ubora mbele Allah afu aondolewe pale. Madina ni bora kuliko Makka. Rai Imam Malik. Na mimi naona na mbili kwenye rai ya Malik hapo. Naona. Kwa hiyo haya maeneo yana utukufu, yana ubora, na ubora wake ni ubora wa kipekee, mpaka imekuja katika hadithi, man istataa minkum an yamuta fil madina falyafal, atakayeweza kufa Madina basi na afanye hivyo. Mimi nitakwenda kuwaombea waliokufa Madina katika Waislamu. Lakini
Naam, shukran sana. Na labda pia hapo turudi Shekhe katika masala mazima ya kibla. Tunaona asili ya ibada zetu ilikuwa ni Baitul Maqdis,
naam,
kwamba ibada watu walikuwa wakiswali wanaelekea Baitul Maqdis.
Baitul Maqdis
Kwa nini ilikuja kutoka Baitul Maqdis kuelekea katika Al-Kaaba?
aslan Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipoingia Madina, kana yuhibbu muwafaqata al-yahud, alikuwa anapenda kuwafiki Mayahudi akidhania watamkubali, wataslimu hivi kadha. Kwa alikuwa anakwenda nao katika sura kama hiyo, mpaka baadaye Ikawa anaona vile walivyokuwa wameshika misimamo yao na kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akawa anatamani awe na istiklalia, awe na kitu special ambacho sio cha kwao. Ndio qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tumekuona ukielekeza uso wako mbinguni, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza upande ambao unauridhia. Kwa hiyo akaambiwa aelekee Al-Kaaba. Kwa hiyo ile ni jambo la mwanzo. Jambo lingine la pili, mfumo kama alivyosema, lau kana akhi Musa hayya ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, kama ndugu yangu Musa angekuwa yuko hai asingekuwa na sheria zaidi kunifuata mimi. Kwa hiyo sheria ya Mtume Muhammad alayhi salatu ina istiklalia, ni kitu kingine kipya. Kwa hiyo kule kuelekea kwenye Al-Kaaba ilikuwa yote hii ni kuachana na mifumo yote. Mtume Mwenyezi Mungu amekataa kuwafuata Mayahudi katika kila kitu, mpaka mfano aambiwa Mayahudi pia wanafunga sema la in ishtu ila alqabil asumana tasa, kama siku hii pia wanaifunga hii ya 10, mimi nikiishi mpaka mwaka ukifika nitafunga kuanzia 9. Ni wakhalifu tu. Naam, mukhalafatu lyahudi kwetu ni sehemu. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu baadaye ndio akawa sasa hapendi kuwafuata Mayahudi kwa sababu ya mambo yao mengi ambayo wameweza kuyavuruga, kama kuna kibla maalum. Na hoja kubwa ilikuwa kama Muhammad asema hivi, sisi sio wazuri, sisi mbona ana kibla chetu? Ile Mtume kali namuuma sana sallallahu alaihi wasallam. Wewe wajifanya wewe sio mwenzetu, mbona waenda huku, mbona uelekee kwa Ibrahim?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtume Mwenyezi Mungu lile likamuuma kama vile ataka istifta kwa Allah kumuomba, na Allah akampa mtume wake, qad nara taqalluba wajhika fi samaa. Alielekea karibu miezi 18, mwaka kama na nusu hivi takriban, akaelekezwa upande wa Kaaba.
Al-Kaaba. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kutoka Baitul Maqdis kuelekea katika Baitullah al-Haram.
Na sababu kubwa ambayo kuelekea Baitullah al-Haram.
Shukran sana Shekhe kwa ufafanuzi huo, kwa sababu ukiangalia kwamba hapa kulikuwa kweli maswali lazima yawepo, unajua.
Jazakallah khair. Naam.
Lakini pia na tunakuja kuona pia Mtume salama umezungumzia pointi pia ya kuwakhalifu Mayahudi, na hata pia imekuja nadhani ni aya kama sijakosea inayozungumzia kuto kuwafuata Mayahudi. Lakini pia tunaona pia katika zama hizi sasa imekuwa watu wengi wamekuwa wakifuata mambo ambayo yameanzishwa asili na Mayahudi. Je, una nasaha gani kwa watu kama hawa?
Katika masahabi ilikuwa mtu akislimu tu anaachana na mifumo yote, anaanza upya. Na ili upate kujua swala zito, angalia aya zilipokuwa zimeshuka. Allah aliposema inna safa wal marwata min sha'airillah, yani Safa na Marwa ni katika shaira za Allah. Faman hajja albayta wa itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, atakayefanya umra, atakayefanya ibada ya haji, yani atakiwa aende Safa na Marwa. Sasa sahabi alikuwa anaona kwamba Safa na Marwa ilikuwepo zama za jahilia. Kwa leo walipofika wakaacha, kwa sababu wanaona kwamba hii ni jambo, Uislamu umekuja ni kitu kipya, ina mifumo mipya. Yani vipi nifanye jambo ambalo nalifanya kabla ya Uislamu? Aya zikashuka, inna safa wal marwata min sha'airillah, msije mkaacha, sababu kulikuwa na masanamu mawili wanasema yalikusiwa, walikuwa ni binadamu walifanya uzinifu wakafanywa kama vile ni mawe wakageuzwa. Kwa wale watu wanakwenda kama vile kujikumbusha ile Safa na Marwa, na wanasema ilianza kwa mama wa Ismaili pia alikuwa anakwenda kutafuta maji, lakini kwa ujumla ilikuwepo kabla ya Uislamu. Sahabi wanakuja wanaingia, wataka kuacha. Kwa nini? Jambo halipo. Na hapa ndo unaona namna gani mtu akiingia anabadilisha mifumo yake ya nyuma, ataka achukue kitu kipya katika Uislamu wasemaji. Kwa leo huyu Muislamu wa leo ambaye anafuata mifumo ambayo ni ya kisasa, ambayo ukiitazama inakwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu amepoteza mwelekeo, sababu Mtume mwenyewe katufunza sasa, Tuwakhalifu Mayahudi. Hata Mayahudi mwanamke akiwa kwenye siku zake wanakaa naye mbali, asema sisi isnau kulla shay'in illa nikah. Yahudi mke wake akiwa kwenye siku zake kwa kipindi kile, sijui sasa hivi, lakini alikuwa mwanamke anakaa mbali, hapiki, ashiki nguo.
Allah,
Mtume akasema isnau kulla shay, mke wako akiwa kwenye siku zake fanya naye kila kitu isipokuwa tu usifanye tendo la ndoa, lakini isnau kulla shay illa nikah, usimuoe, kwa maana kama usifanye tendo la ndoa.
kila kitu
Na yote ni mukhalafa wa Mayahudi.
Kwamba wao wanaweka mbali, sisi tuwe nao.
Tuwe nao karibu na binadamu, na hakuna chochote ambacho kimefanya hivyo isipokuwa tu ile sehemu sasa hivi usije ukatafuta maradhi kwako wewe, hata kwa yeye pia. Kwa leo huko ndo usende, lakini mengine yote fanye nayo.
Sawa sawa.
Naona sasa hii ndio pata picha kwamba huyu hatakiwi kufuatwa, kwa sababu wewe ukiwa umwacha mtume Mwenyezi Mungu alafu unafuata mifumo ya Kiyahudi, maana yake ndio umepotea kabisa.
Bado umepotea.
Naam, naam.
Sawa, shukran sana. Na pia mimi ningeomba walau kwa wakati huu hapa mfupi utupe nasaha, hasa mimi pamoja na watazamaji juu ya kufata mifumo ya Uislamu, na hasa mtu anaposema kwamba wakati huu nimerejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nasaha zako kabla kwenda kumaliza kipindi chetu katika siku ya leo.
Mimi unaposema mimi nimerudi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwanza katika kuonesha kwamba yeye ni mfuasi ni yale ambao wameyataja wanazuoni kwamba taatuhu fima amar, kumtii Mtume Mwenyezi Mungu vile ambavyo ameviamrisha, taatuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar, na kumwamini yale ambayo ametolea habari, kama alivyosema Abubakar, in kana qala faqad sadaqa, kama akasema mimi naamini, kama akasema mimi naamini. Tasdiqu fima akhbar watinab ma nahaa anhu wa zajar, na kujiweka mbali yale ambayo kayakataza kayakemea. Wala yu'bad Allahu illa bima shara, na asiabudiwe Allah ila kwa mfumo ambao Mtume kaeka sallallahu alaihi wasallam. Kingine katika kusema mimi nimerudi, akili yako kuna baadhi ya mambo Mtume ameyazungumza, akili yako usiifanye ukaingiza kazi, kujaji kwamba akili hapa mbona yafanya hivi na nini.
Ukaanza kupima.
We kile ulivyokuwa na akili hauwezi kuona pale alipoona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jicho lake jicho la kipekee, kwa sababu punda aona shetani tu, haoni malaika. Kuku haoni shetani, aona malaika. Jicho lake ndio lituambia aona vyote hivyo. Ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'a min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Allahu akbar, Allahu akbar. Uzuri wako mimi macho yangu hayajaona. Mtume Mwenyezi Mungu Allah alivyokuumba, wanawake hawatokuzaa tena. Khuliqta mubarra'a min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha, kana kwamba mwenyewe umeumbwa unavyotaka wewe. Kiumbe wa kipekee. Mimi nazungumza katika baadhi ya matukio ya ajabu kwamba huyu kiumbe tunayemzungumza katika baadhi ya akwali za ajabu ilikuwa nzi pia hawamfuati, kwa sababu nzi wanafuata vitu vibaya vibaya.
Allahu akbar.
Tutakuja kuzungumza katika baadhi ya miujiza shekhe.
Naam. Inshallah. Inshallah, shukran sana shekhe wangu hapo. Mtume sallallahu nzi alikuwa hawamfuati. Mpaka hapo mtazamaji, tumefika tamati katika siku hii ya leo. Niseme kwamba shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mwanzo hadi wakati huu. Nakwambia bye bye, tukutane kipindi kijacho. Bulbul ulikuwa nami pamoja na shekhe wangu Salim Kahtani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzuri wetu Rasuli kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam.